Wafanyabiashara mkoani Mtwara wameungana pamoja na kuipongeza serikali kwa kuwapunguzia changamoto mbalimbali kama vile kodi kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu. Wafanyabiashara hao wamezungumza hayo siku ya Septemba 18, 2025. Faida Online TV, watu wa Field Pass na Hiana, tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Huyu hapa ni makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoani Mtwara.
Kwani kwa kipindi cha Januari 2022 hadi Agosti 2025, Jumuiya ya Wafanyabiashara imefanikiwa kuwasilisha changamoto kadhaa serikalini zikihusisha changamoto za kikodi, kisera, kiutawala na kimuungano. Na kupitia changamoto hizo zilizowasilishwa, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania imeshuhudia kwa macho changamoto hizo ikibidi kumaliza kabisa, ambapo kuna mambo mengi yametekelezwa na serikali ikiwa ni sehemu ya kutatua changamoto hizo kwa kipindi cha muda mfupi, wakati na muda mrefu. Kwa kipindi hiki kifupi cha utekelezaji na utatuzi wa kero cha 2022-2025, mafanikio makubwa yamepatikana kwenye sekta ya kikodi na baadhi yake yameonekana kwenye utawala pamoja na sera.
Moja kati ya mambo makubwa yaliyofanywa na serikali ni kuwapunguzia kodi ya wafanyabiashara hao kutoka asilimia 10 hadi asilimia 2, hali ambayo imewaweka pamoja kati ya TRA na wafanyabiashara hao, ambapo hapo mwanzo walikuwa ni paka na panya, chui na kasongo. Hawa ni baadhi ya wafanyabiashara hao.
Tumekuwa na changamoto nyingi sana kwa muda mrefu sana ambazo ilikuwa zijapata majawabu, lakini kwa miaka hii michache hii ambayo amekuwa madarakani tumeweza kutatuliwa kero kadhaa, na baadhi ya kero zimeshasoma hapa na makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara, lakini naomba nizitaje kwa faida ya wengine. Kwanza, kulikuwa na ushuru unaitwa hotel levy. Si kwamba haujafutwa, bado upo, lakini hotel levy ilikuwa tunatozwa 10%, lakini imeshushwa kutoka 10% mpaka 2%. Lakini imezungumzwa mambo ya OSHA, watu wa mahoteli, lodge na guest house, OSHA inatugusa. Kupata certificate peke yake ilikuwa unalipa shilingi 500,000, alafu bado kuna kodi zingine ndogo ndogo ulikuwa unazilipia, lakini ile 500,000 imeondoka na kodi zingine ndogo ndogo zimeondoka.
Upande wa TRA kodi nyingi naona zimeondolewa hapa, kwa sababu tulikuwa tuna mahusiano mazuri kabisa na TRA. TRA ilikuwa anakuja dukani mtu unakuwa na wasiwasi, lakini wametengeneza urafiki mpaka kufikia sasa hivi biashara sisi tunafanya sana kwa uhuru. Kila mtu yuko huru, anafanya biashara kwa kujidai na kwa kujua hii nchi yake, na analipa kodi kwa hiari. Mimi niseme tu kwa niaba ya wanawake wenzangu wafanya biashara, tunamshukuru sana mama na hatuna deni naye, kwa sababu mama kwa aliyotutendea kwa muda mfupi, kwa kweli hatuna cha kumlipa. Ni kumpa tena muda mwingine ili atekeleze yale ambayo yamebakia, kwa sababu kama pamebakia basi ni robo tu, robo tatu tayari ameshatekeleza. Kwa niaba ya wafanyabiashara wote na wanawake wenzangu nitoe wito, fika tarehe 29 basi tusifanye ajizi tena, tukamchague rais anayotaka kututengenezea mambo yetu ili tuwe salama kwenye biashara yetu, kwa sababu biashara yetu ndio maisha yetu.
Naye mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoani humo agusia namna wanavyonufaika na uwepo wa mpango wa ujenzi wa daraja ambao litajengwa katika kijiji cha Kilambo kukatisha mto Ruvuma kuelekea nchi ya Msumbiji.
Baada ya Mheshimiwa Rais kwenda Msumbiji kufanya kikao na Rais wa Msumbiji, ule mpango wa kutengeneza daraja la Msumbiji, kwa sasa tunatumia maboti. Kwetu ni faraja kwa sababu tumeanza kufanya biashara kwenye nchi ya Msumbiji kwa dhati kabisa, na wana Msumbiji wanakuja Tanzania. Kwa kitendo hicho hawawezi kutoka Msumbiji wakaenda moja kwa moja Dar es Salaam ambako ni mji mkuu wa nchi. Ni lazima walale Mtwara. Wakilala Mtwara maana yake wananemeka watu wa maloji, wafanyabiashara wengine wanabaki Mtwara, wananunua bidhaa zao kwa jumla, wanaelekea kwao. Tumetengenezewa baadhi ya fursa. Tulikuwa tuna kazi ya kibiashara. Sisi tulikuwa na msimu mmoja wa kibiashara, msimu ambao kwetu haukuwa rafiki. Kwa sasa umekuwa rafiki kwa sababu milango ya biashara Mtwara imefunguka. Kitendo cha kuwa bidhaa zote za wakulima na wafanya biashara kupita kwenye bandari ya Mtwara imetengeneza Mtwara kuwa ni Mtwara mpya.
Kutoka soko kuu mkoani Mtwara, naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV.